Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, ndugu zanguni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hii ni sehemu ya 25 katika mazungumzo yetu kuhusu tumjue adui na mbinu zake. Tuko katika sehemu ya pili au mbinu ya pili ambayo ni kutia wasiwasi. Shetani anatumia mbinu hii kuwapotosha wanadamu. Sasa tukiendelea kuzungumza kuhusu wasiwasi, ni kwamba tunakuta ya kwamba kuna aina mbili za wasiwasi ambazo zipo. Wasiwasi aina ya kwanza ni wasiwasi wa kifikra, yani kwamba shetani anajaribu kumtia fikra binadamu katika fikra zake, katika kufikiria kwake, akawa ataingia kwenye makosa, yani anamtia yani wasiwasi, yani katika kumtia shaka na shubha katika mambo ya kifikiria fikra. Na hii mara nyingi inatokea katika mitihani, mtu anapokuwa labda amepatwa na msiba, wakati labda ana matatizo ya kimali, amepatwa na hali kama hizo, ugonjwa na mitihani ambayo inatokezea na hali kama hizi. Hata kama sasa hivi katika hali hizi za ugonjwa wa korona, unakuta matatizo haya yanapozidi, mtu anawaza mawazo mengi na fikra mbaya zisizofaa, shetani anamtia ndani yake ili aweze kupinga au kumlaumu Mwenyezi Mungu katika mambo yake, katika maumbile yake, katika uendeshaji wa mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu kwa mfano anapomwona mtu wake amefariki, mwishowe atakuja atasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kudhulumu kutokana na hali zile na shaka alizonazo. Ndio wakati mwingine shida vile amechoka na nini, anakuwa fikra zake anakosa kuwa na nguvu za kutawala akili zake na kuziweza kuzidhibiti, na wakati huo ndio shetani anakuwa ni mwenye kumchezea. Kwa hivyo anahitaji mapumziko na utulivu na kuondoa shaka zake na kuzungumza na watu ili awe atatulia na kuwa katika njia iliyo sawa. Sasa hiyo ni njia moja ambayo iko shetani anatia mtu wasiwasi. Na njia nzuri ni kukumbuka pia, kwa mfano kama sisi wafuasi wa Ahlul Bait tuna njia za kujituliza. Unapokumbuka Ahlul Bait na misiba na matatizo yale yamewapitia, unapomkumbuka Imam Hussein, unakumbuka Bibi Fatima na yale wamewapitia, basi nini matatizo yale yanakuwa ni madogo. Unapoangalia kwa upande wako unakuwa yao ni makubwa zaidi, yako ni madogo. Ama pia unapokuenda hospitali unaona watu na hali yako inakuwa imetulia na kuelewa Mwenyezi Mungu anawatia watu mitihani. Njia ya pili ambayo ipo ni ya kwamba shetani anatumia kuwahadaa binadamu, ni kwamba yani katika njia ya matendo, na matendo aina tofauti tofauti, anamtia wasiwasi na shaka ndani yake. Miongoni mwa mambo haya ni ibada. Mtu anaposwali anakutia shaka, anakutia wasiwasi. Unakuta mtu aweza akaswali akirudia swala yake kwamba hajui kwamba nimeswali swala vipi, sawa au si sawa, niko rakaa ngapi na nini. Katika ibada unakuwa ni kwamba labda umepiga takbiri, lakini unashuku hiyo takbiri si ni sawa au si sawa, utaweza kurudia mara 10 takbira, yani kukutia wasiwasi katika ibada. Kuna nini kukutia wasiwasi katika kuchagua nguo, kama wengine na hususan akina mama, anapokuwa anavaa nguo anafua, anatoa, anaona labda hii haitafaa, anabadilisha nguo ya pili, nguo ya tatu. Na pia vile vile utakuta hata anapoenda labda kununua anashindwa kununua kwa sababu ya shetani anamtia wasiwasi. Hii ni nzuri, anamtia wasiwasi, hapana si nzuri, hii labda ina kasoro fulani. Hivyo hivyo katika mavazi na katika pia katika usafi. Kuna watu ambao wasiwasi unapita, anapofua nguo au anapooga, utakuta akiingia labda kwenye bafu aweza kakaa masaa mawili matatu, bado haoni kwamba anakuwa msafi. Ametiwa wasiwasi na shetani katika na pia vile vile tunapo jambo jingine pia ni katika kuwa na hofu kuhusu virusi. Kwa mfano mtu utanoa, kama vile kama sasa hivi tuna hali ya corona, mtu atanawa mkono, atanawa mkono, atanawa mkono, bado anaona ya kwamba huenda virusi bado vipo, na hali kama hizo, kuwa na wasiwasi ya kwamba labda virusi au vile vile najasa. Kuna watu utakuta ya kwamba anapokuwa na nini, anapotoka labda, kwa mfano kama mmoja alikuweko siku za nyuma, alikuwa na wasiwasi kupita kiasi, yani kukinyesha yeye basi ndio amepata shida, kwa sababu ataona ya kwamba amepata najisi kila anapogusa mahali, kwa vile kuna maji, anaona ya kwamba labda nimepata najisi. Unaona mlango pia hata hawezi kufungua, inabidi anatumia nini mkono wake bila kugusa, ili au labda akiweka chochote anaweka chakula chake juu ya gazeti sijui na vitu kama hivyo, kwa sababu ya kuwa na wasiwasi. Au mezani anaweka gazeti, huenda atapata najisi. Wasiwasi kupita kiasi. Na pia nini, wasiwasi katika kwamba ana riaa. Kuna wengine anasema ya kwamba labda watu wataniona nikifanya ibada, kwa hivyo hata mwishowe anajificha, hafanyi ibada mbele ya watu kwa sababu ana wasiwasi ya kwamba watu watachukulia kwamba yeye anafanya riaa, au labda ana wasiwasi ya kwamba watu, yeye akifanya ibada mbele ya watu itakuwa nia yake itabadilika. Sasa hii wasiwasi ndio hali hii shetani anamchezea. Mambo kama haya mtu anafaa kukabiliana nayo kwa ibada, kufunga saumu pia vile vile, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kutaja dhikri zile ambazo zinazofaa, kwa mfano la ilaha illa Allah, a'udhu billahi minashaitani rajim, na kutojali yale. Akiona zimekariri shaka zake, basi anapuuza, anaendelea na kufanya yale bila kuwa na wasiwasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.